Tunashuhudia wachezaji wa ligi hii ya wilaya ni wachezaji ambao moja kwa moja hawajajiwekeza katika mpira, na maanisha tayari walikuwa wana kazi zao ambazo walikuwa wanazifanya kila siku. Hapa nazungumzia academy ile ambayo ipo pale Mkwawa, lakini pia academy ya Ruaha. Kwa hiyo tunaweza tukajua kwa kiasi gani labda wanaweza wakajizatiti na kumaanisha au kucheza ule mpira ambao unahitajika.
Changamoto ya maandalizi ya wachezaji sio mkoani Iringa tu.
Ndio.
Ni changamoto ya taifa zima, inawezekana bara zima la Afrika.
Ndio. Ndio.
Bado tuko nyuma kwenye kuwaandaa wachezaji. Ni vipi tunamwandaa mchezaji mshindani?
Ndio.
Lakini tunajaribu kufanya initiative tofauti tofauti ambazo zinaelekeana na namna ya kumwandaa mchezaji kuwa mshindani.
Mchezaji.
Yeah.
Lakini kwa baadhi, nitoe pongezi kwa baadhi ya waliojaribu.
Ndio.
Mkoa wa Academies, tumeona Ruaha Sports Academy
Yes.
Ndio.
Yeah.
wanafanya na baadhi ambao wanajaribu kufanya mitaani. Lakini asilimia kubwa Afrika wachezaji tunasema ni self made, wanajitengeneza wenyewe, wanaamini kwenye vipaji vyao, wanajituma kwenye mazoezi, wanacheza, wanapita kwenye vilabu tofauti tofauti, lakini wakiwa wamefika kwenye level ya kukomaa ndo wanapata bahati sasa ya kutengenezwa kuwa washindani,
Ndio.
Mm.
kitu ambacho kinaturudisha nyuma kidogo. Lakini of course nilisema mwanzoni, kwa kuanzia walau kigezo cha umri kinaanza kuwafanya wachezaji wakiwa na umri mdogo watengenezwe kuwa washindani.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikatoa tu pongezi kwa TFF kwa kuchagua ligi ya wilaya na ligi ya mkoa kuset standard ya umri wa miaka 20, mchezaji chini ya miaka 20 mchezaji kucheza.
Mm.
Manake walau hata kama hatuwaandai basi kupitia wao kucheza katika ligi shindani wakiwa na umri mdogo, tunaweza kuwafanya wakazoea mazingira ya kuwa washindani na tukapata wachezaji ambao tumewaandaa kwa kiasi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema tunachokiona viwanjani ni kutokana na wachezaji wengi ni wanajitengeneza wao wenyewe, wanaamini kwenye vipaji walivyonavyo, na wengine wanakosa hata support ikiwezekana za wazazi, ambapo inategemea ingekuwa ndo mwanzoni watu wa mwanzo kuwa support, lakini wanakosa hata hizo support.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo sina shaka na kusema uwazi kwamba hatuwaandai wachezaji kuwa washindani, lakini walau tumeanza kutengeneza.
Mm.
Lakini pia kutokana na tija inayoonekana kwenye mpira wa Tanzania sasa hivi, kutokana na kasi ya kukua kwa mpira wetu, walau watu wameanza kuja na wanawekeza. Shule nyingi binafsi sasa
Ndio.
Yes.
hizi zinakuja kubwa, hatuwezi kuzizungumza hapa, lakini zipo,
Yes. Yes. Mm.
Ndio.
ni mifano nchini zipo shule nyingi kubwa za michezo. Lakini TFF kwa kudhamiria kabisa wameanzisha vituo vya kutengeneza au kuwaandaa wachezaji.
Mm.
Tanga
Ndio.
Yes.
kuna kituo, lakini Kigamboni pia kuna kituo, lakini na pale pale kwenye makao makuu ya TFF kwa maana ya ofisi za TFF tunafahamu pana kituo cha kuwaandaa wachezaji, lakini na mipango tofauti tofauti ambayo ipo, nafikiria tunaweza tukafika huko nchi hadi, ila kwa kuanzia huku ligi ya wilaya nafikiria hicho kigezo cha umri walau kitapunguza ile tatizo la kushindwa kuwaandaa wachezaji wetu kuwa washindani.
Mm. Mm.
88.5 Shamba FM.